Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo wa kesho, na ndio maana tumeamua kuja kutoa msaada hapa. Lakini tuna kibarua kingine kigumu tarehe 27, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nako huko tunahitaji kupata ushindi mkubwa. Hivyo basi hatuna budi kufanya matendo mema atakayompendeza Mwenyezi Mungu ambaye atatusaidia kupata ushindi katika mchezo huo. Tunaamini kabisa kwa wingi wa watoto hawa wakinyanyua mikono yao wakatuombea dua Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno Pamba siku ya kesho, na tutamfanya vibaya vibaya Bravos kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba FC. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu sana, na kila mwana Simba lazima atambue kwamba kesho tuna mchezo mgumu. Sio mchezo wa kuingia kichwa kichwa hata kidogo. Hakuna ubisha kwamba tunacheza na timu ndogo sana. Timu ya Pamba ni katimu kadogo mno, ndio imepanda ligi kuu, ni katimu kachanga vibaya vibaya. Lakini hatupaswi kwa namna yeyote ile kwenda kimazoea katika mchezo huo. Lazima twende katika mchezo huo tukiwa tumejidhatiti kweli kweli. Mashabiki wote wa Simba wanapaswa kufahamu ya kwamba hii sio vita ya mkoa na Simba, hii ni vita ya Simba na Pamba. Tuhakikishe tunakwenda kumwangamiza Pamba ili mnyama aondoke na alama tatu. Na jambo moja la mwisho la kusisitiza ni kwamba tunatoa tahadhari kwa mashabiki, kwa wachezaji wa Pamba na timu ya Pamba kwa ujumla, wacheze mpira na mchezo wa kiungwana. Mambo ya kuja kuparamiana paramiana, mambo ya kucheza mpira wa hovyo hovyo wenye lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, tunawaomba waamuzi wawe macho kweli kweli kuwaangalia wale wote ambao watakuwa na nia ovu ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, basi wawahukumu kulingana na sheria za mpira wa miguu. Tunataka fair play, kila mtu acheze kwa ubora wake, kila mtu acheze kwa uzuri wake, na timu ambayo imejipanga vizuri itakwenda kupata matokeo. Nafahamu mentality za timu ndogo wanapokutana na timu kubwa ambayo ina majukumu wakati unaokuja, huwa wanaingiaga wanakuja kucheza hovyo hovyo sana. Kwa hiyo tuwaombe wachezaji wa Pamba wazingatie fair play, tucheze mpira mzuri, kila mmoja apate matokeo yanayostahiki, shughuli iwe imeishia hapo.